Jambo.
Yangu ni kuwakumbusha kuhusu Safina ya Lugha, kipindi bado kinaendelea. Kwa hivyo unaweza ukatuma ombi kwangu kama unaona rejea, na utatumiwa mada. Tutakuwa tunaenda huko Jumanne saa 4 hadi saa 5. Kwa hivyo ukitaka kufika huko kujikuza katika maeneo ya studio, unaweza ukaniona mimi after kikao ama Bwana Kitero. Asante.
Naam, nadhani sijamkimbia yoyote mtu. Nimefahamishwa kuna wanachama ambao wamekosa kahawa. Wangapi? Wangapi?
Watatu.
Kwa hivyo naomba wapewe lawalawa wasikaukiwe sana. Nitoe shukrani kwa walioandaa kahawa. Wamefanya kazi nzuri. Leo nina masuala machache tu ya kuzungumzia. Tusikizane tafadhali. Tusikizane. Na masuala machache tu ya kuzungumzia. Kwanza ni kuhusu CHAKIMO mashinani. Siku ya kesho tulikuwa twende shule ya upili ya AIC Kesogon, lakini kumetokea matatizo tu machache ambayo yatafanya tusisafiri siku ya kesho. Yule ambaye tulikuwa twende huko amenipigia simu akaniambia wako na mkutano wa board BOM, sijui kwa Bwana Saruki BOM. Najua ukiwa Saruki lazima maneno uyajue. Kwa hivyo CHAKIMO mashinani tutaahirisha hadi wiki ijayo. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wamelipia msife moyo. Na ikiwa kama unataka kuandamana nasi kwenda huko ni shilingi 600 tu utalipia. Hiyo 600 itakuwa nauli, upate cheti na chamcha. Leo nimekuja na baadhi tu ya vyeti ambavyo huwa CHAKIMO tunapeana, ukiviangalia vinapendeza sana. Ni vyeti ambavyo hivi tulikuwa tunaenda CHAKIMO mashinani shule ya mseto ya AICC. Na wale ambao wanaenda nyanjani ama wale ambao wanahitimisha masomo yao, hivi vyeti huwa vinawasaidia sana. Haswa Bi Esther, mkiwa huko kwa dini siku ya IC mlibeba vyeti. Naam, hivi vyeti vya CHAKIMO vitakusaidia pakubwa sana. Na tukumbuke CHAKIMO hatuuzi vyeti. Kwa hivyo hata kama wewe ni mashinani uje uniambie niko na 100 unipee cheti, hakuna kitu kama hicho. Kama unataka cheti, toa shilingi 600 tusafiri sote, ujitwalie cheti, si sawa? Kisha kuongezea, kuna uigizaji wa Bembea ya Maisha. Nadhani Bwana Levi utafafanua kidogo dakika kama tulikuwa tumepania tuigize Bembea ya Maisha tukienda huko shule ya upili ya AIC Kesogon. Tupewe nafasi, wale ambao wataigiza tutapewa nafasi tufanye igizo fupi. Jambo lingine ni kuhusu mikutano ya kila Hamisi. Huwa tunakuwa na mkutano hapa SR13 kuanzia saa 11:30. Kwa hivyo Alhamisi ukiamka ukijiandaa kutoka darasani, huwa unajua saa 11:30 kuna kikao cha CHAKIMO. Si sawa? Jambo lingine ni kuhusu nambari lipi au till number ya chama. Niwafahamishe tu kuwa hiyo nambari lipi imepatwa na matatizo kidogo, kwa hivyo hatutaitumia kuanzia sasa kusonga mbele. Tulijaribu kuifuatilia tulipokuwa likizoni, hiyo namba ilikawia sana kama haijafunguliwa, ilikuwa imezimwa. Kwa hivyo kupigia wahudumu wa Safaricom wakatuambia hiyo nambari washauza tayari, lakini pesa zetu tutazitoa pale, kwa hivyo msikuwe na shaka. Kwa hivyo pesa zote sasa zitakuwa zinatumwa kwa nambari ya mhazini. Mambo na nambari lipi kwa sasa ningeomba tukomeshe. Kuhusu makundi ya WhatsApp, tunakuwa na makundi ya WhatsApp. Kuna kundi kuu ambalo linaitwa Sauti ya CHAKIMO, kisha kuna CHAKIMO stroke 22, 23, 24 na 25. Lakini baadhi yetu tukijumuishwa pale kwenye makundi, unakuja pale unaanza kuadvertise vitu unauza, sijui unauza nini. Hatukubali hilo. Tutafuta huo ujumbe na tukutoe mara moja. Kisha jumbe zote kwenye hao makundi hutumwa kwa lugha ya Kiswahili. Na ikiwa huko kwenye hao makundi unaweza niona au uone kiongozi yeyote akujumuisha pale. Tuzingatie nidhamu kwenye makundi yetu. Niguzie tu kidogo kuhusu kongamano la Maseno.
Tutakuwa na kongamano Chuo Kikuu cha Maseno tarehe 22 mwezi huu, itakuwa Jumamosi. Gharama itakuwa 1700 tu, ambayo itakuwa nauli, cheti. Pia tukienda Maseno utapata cheti. Wale ambao wanataka kuungana nasi unaweza anza kulipia mdogo mdogo. Ukipata 200 unatuma, ukipata 300 unatuma. Si sawa? Tarehe 22 mwezi huu. Kisha kutakuwa na kongamano la CHAWAKAMA ambalo litafanyika mwezi wa 3. Nikisema CHAWAKAMA ni chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki. Kongamano lenyewe bado maeneo nadhani ama bado maeneo bado hatujayafahamu, lakini tukijua maeneo tutawajulisha. Kisha kuna nilikuwa nimeangazia kutuma ombi CHAWAKAMA, kuna nafasi za uongozi. Nikiwa nataka kuwa kiongozi wa CHAWAKAMA, tulikuwa na Bwana Levi pale kama naibu mwenyekiti, amefanya mambo mengi pale. Kwa hivyo ikiwa una hiyo ari ya kuwa kiongozi wa CHAWAKAMA, kuna hiyo nafasi utume ombi. Barua ilitumwa. Kama unataka maelekezo ya kutuma ombi unaweza niona, nitakusaidia utume ombi pale. Kisha kwa kuhitimisha tu, tulikuwa tutume shilingi moja, shilingi moja tu, ambao tutakuwa tunanunulia lawalawa. Kwa hivyo ningeomba sote tuchukue simu zetu, shilingi moja moja, usizidishe. Kama ukiguzwa na roho unaweza tuma 10, lakini moja moja. Haya, twende kwa simu tu click. Kama una shilingi moja nyosha mkono, mimi nitakulipia. Shilingi moja moja. Haya, twende kwa simu tu click. Haya, send money. Johnson, umefika? Shilingi moja moja tu. Lakini kama uko na 10 au 5 ni sawa, lakini moja ndio ya chini. 07, acha niandike. 95330803. Shilingi moja tu. Na mnaona Biesta amenipatia shilingi 5. Ni sawa. Kama tumetuma shilingi moja, kwa hivyo Alhamisi kutakuwa na hizo sweets. Tupate midomo ikauki. Wengine tunakaa hapa sana unapata mate ni kama yanaisha. Kabla niketi, ni wakati wa mapendekezo. Na nikisema mapendekezo ni ikiwa kama una jambo ambalo ungependa tushughulikie. Nikisema mapendekezo ya wanachama, kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Ikiwa kuna mahali unaona unafinyika ama kuna mahali ambapo unaona tunafanya jambo na tunapaswa kuliboresha, unaweza kuzungumza. Wale ambao wametuma jina ni la nani? Sandra. Mapendekezo? Kama hakuna mapendekezo, nitakomea tu hapo kwa sasa. Niseme kuna pendekezo. Kuna mradi wa shati tao bado zipo, tunaendelea. Ikiwa unahitaji shati tao, shati tao ni ile t-shirt. Zipo ambazo zimepigwa chapa ya CHAKIMO. Juma lijalo tutafanya bidii tuje nazo kwa shilingi 700 tu. Ujitwalie shati tao ya CHAKIMO. Na kwa wanamwaka wa kwanza ambao umejiunga nasi siku ya leo, nawakaribisha sana kwenye CHAKIMO.